Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo ameitiza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na collab ambayo inakuja hivi karibuni. Bwana, kama ilivyoada tunafahamu kabisa kwamba siku ya juzi bwana Diamond Platnumz aliongea vitu vingi sana kama vile kashfa kwenda kwa wasanii wengine ikiwemo pia Harmonize mwenyewe. Sasa hizi kashfa ambazo Diamond alizizungumza bwana ni kwamba alikuwa anasema kwamba mwezi huu hapa wa saba ataanza kuachia kazi na wasanii wote ambao aliwapa nafasi kwa muda wote huu ambao yeye alikuwa yuko kimya, hakuna chochote walichokifanya watulize K. Umeona bwana? Sasa ni kama vile tu Diamond ame-announce kwamba mwezi huu wa saba anataka aanze kuachia kazi juu ya kazi. Sasa kutokana na hilo tunasubiri tuone kazi za Diamond zitakuwaje. No, sorry, ni kwamba tumekuwa tukisubiri tuone kazi za Diamond zinakuwaje. Ni kwamba kwa mujibu wa kitu ambacho tumekinotice ni kwamba Diamond anaachia mapiano. Ndio maana wasanii, watu wengi sana wadau wa mziki wa Bongo Flava wamemlaumu Diamond kwamba amesema kwamba anakuja kivingine katika game ya Bongo Flava, ataleta tunzo na heshima tofauti kabisa na dharau ambazo tumekuwa tukionyeshwa Watanzania na mziki wetu kutoka kwa Nigeria. Sasa inakuwaje tena anaimba nyimbo za mapiano, nyimbo ambazo tunaziona wasanii wa chipukizi ndio wamezikomalia? Sasa inakuwaje msanii mkubwa kama yeye anaimba nyimbo za wasanii chipukizi wa kina Chino Kid? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa huku Harmonize yeye naye pia anajiandaa kwa ajili ya kuweka weka tuweke, kwa sababu huku Diamond akiachia mawe it means kwamba na Harmonize naye pia atakuwa akiachia mawe vile vile. Umeona? Sasa kwa mujibu wa Harmonize huku yeye ametangaza collab international. Kwa sababu ile amapiano ambayo ameivujisha Diamond inasemekana kwamba amefanya na msanii kutoka South Africa. Sasa Harmonize yeye ameonyesha kwamba kwa sababu juzi alikuwa yuko Los Angeles Marekani, by the way. Ni kwamba juzi Harmonize alitease kwamba kuna collab ambayo inakuja na msanii kutoka huko huko Marekani na rapper anayefahamika kwa jina la Bobby Shmurda. Tumeshazungumza katika video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi obviously utakuwa unaelewa nini hapa ninachozungumzia. Ni kwamba ukiachana hiyo sasa ni kwamba Harmonize pia akaja aka-announce, alivyo-announce kwamba ana ngoma na Bobby Shmurda, ni kwamba this time around tena kuna announceation nyingine kutoka kwa Konde Boy, ambapo ametangaza kwamba kuna collab nyingine tena ya kimataifa ambayo hii bwana atakuwa atafanya na msanii mwingine tena kutoka huko huko Marekani. Huyu msanii wa sasa hivi ni msanii kutoka Marekani lakini ana asili ya Jamaica. Nadhani utakuwa unamfahamu huyu jamaa bwana, ni mmoja kati ya wasanii wakali sana na nataka nikupe historia ya huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Mavado Gali, sawa? Huyu Mavado bwana ni msanii mkubwa sana. Kama utakumbuka kuna kibao fulani hivi, kama ni mtu wa muziki of course utakuwa unajua, kwa sababu huyu jamaa alishawahi kupita mpaka alishawahi kusajiliwa, alishawahi kusainiwa na lebo ya Cash Money, lebo ambayo iko chini ya LIL Wayne. Umeona? Kwa mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu jamaa ni msanii mkubwa kiasi gani, kiasi kwamba ameshawahi kusainiwa mpaka na lebo ya LIL Wayne ambayo inafahamika kwa jina la Cash Money. Ngoja nikupe historia kidogo ya msanii huyu ili ujue kwamba tunamzungumzia msanii wa aina gani. Huyu jamaa kwanza kabisa yeye amezaliwa mnamo tarehe 30 Novemba mwaka 1980, anafahamika kwa jina la Mavado. Yeye ni Mjamaika, ni msanii wa dancehall na pia vile vile alishawahi kusainiwa katika lebo ya Cash Money Records ambayo ni lebo ambayo iko chini ya LIL Wayne na YMCMB kwa kipindi hicho. Lakini pia vile vile akaja akasainiwa tena katika lebo ya DJ Khaled ambayo inafahamika kwa jina la We The Best Music Group ambayo iko chini ya DJ Khaled mwenyewe. Maona bwana, jina lake halisi kabisa anaitwa David Constantina Brooks. Bwana, lakini huku anaitwa Mavado Gali. Lakini pia vile vile huyu jamaa amezaliwa Kingston, Jamaica, anaimba reggae na dancehall na pia vile vile ni mwimbaji, lakini pia vile vile ni DJ. Amekuwa active katika mziki kwa tokea mwaka 2004 mpaka sasa hivi. Umeona? Huyu jamaa sasa hivi currently yuko chini ya DJ Khaled ambao ngoma DJ Khaled yuko chini ya DJ Khaled katika lebo ya We The Best Music. Umeona bwana? Aha, haya. Pia vile vile huyu msanii ambaye anaenda kufanya kazi ambaye ana collab na Harmonize pia vile vile ni kwamba huyu jamaa ameshawahi kuchukua tunzo nyingi sana. Kwenye mambo ya tunzo pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamebahatika kubeba tunzo kadhaa, tunzo za reggae, lakini pia vile vile ameshawahi kufanya kazi na watu wengi tu. Umeona, alishawahi kufanya kazi na Akon, amefanya kazi na LIL Wayne, amefanya kazi na Busta Rhymes.
Umeona? Amefanya kazi na wasanii wengi sana ukizingatia kwamba huyu jamaa alikuwa yupo kwenye lebo kubwa kama Cash Money. Ujue kabisa kwamba alikuwa anapata priority kubwa sana ya kufanya kolabo na wasanii wengi sana wakubwa wakubwa at that time. Pia vile vile huyu jamaa amesha kufanya kolabo na Nicki Minaj ya ngoma yake ambayo ilikuwa ni hit song. Nadhani unafahamu huyu jamaa alitoaga hit moja hivi ambayo ilimpa nafasi ya kufanya kazi na Nicki Minaj, inaitwa Nine Life. Kuna ngoma kama vile Nine Life, Always on My Mind, Starboy, Caribbean Girl, Fresh Cash, Clara na nyingine kibao. Umeona huyu jamaa bwana amefanya kazi nyingi sana kiukweli. Umeona Holy Mountain pia ni moja kati ya track ambazo amezifanya huyu Mavado, ambao humo ndani bwana amefanya hii ngoma akiwa yuko na DJ Khaled mwenyewe, Caesar na watu wengine kibao. So ni msanii mkubwa sana. Umeona huyu jamaa ni msanii mkubwa sana mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri akiwa chini ya DJ Khaled with the Best Music Record. Bwana akiwa anaendelea kufanya kazi zake. So huyu jamaa bwana ana collab na Harmonize, na Harmonize ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba ana collab na msanii huyo. Yaani yeye Konde Boy amemshirikisha huyu jamaa. So kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, alafu anatokea mtu anasema eti atakaa namba moja mpaka basi, wakati kuna watu huku wameshaanza kuwasha moto. Okay, kuna page nyingine hapa wamekuja na yenyewe pia kuripoti kuhusiana na hilo, wakiwa wameandika kwamba msanii Harmonize kutoka Tanzania, hitmaker wa wimbo wa Single Again na CEO wa Konde Gang, anazikusanya tu kolabo huko Marekani baada ya rapa Bobby Shmurda. Ni kwamba sasa safari hii ameingia studio na msanii mwingine tena aliyewahi kupitia katika lebo ya wasanii wakubwa kama vile Cash Money, na kisha vile vile akasainiwa katika lebo ya DJ Khaled ya We The Best Music Group. Anaitwa Mavado. Pia mkali huyo wa dancehall na reggae kutokea Kingston, Jamaica, aliwahi kufanya ngoma na wasanii wakubwa kama vile Nicki Minaj, Akon, Ace Hood, French Montana, DJ Khaled mwenyewe pamoja na wengine kibao. Konde ni kwamba Konde kufanya kazi na Mavado ni kwamba kwa kiasi kikubwa kitamuongezea wigo mkubwa au wigo mpana wa kufuatiliwa sehemu mbalimbali duniani kutokana na profile kubwa alionayo mkali huyo wa Give It All To Me. Umeona? Ya, hiyo ni moja kati ya hit song ambazo huyu Mavado alishawahi kuzifanya na zikaenda platinum, zikaingia mpaka Billboard chart 100 huko Marekani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba je, huu moto ambao Harmonize anauonyesha wa kufanya collab na wasanii kama hawa huko Marekani na kitu ambacho ameahidi huku Diamond, je, unahisi kwamba nani atamburuza mwenzie? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.